Mambo dada.
Poa binadamu wazima?
Binadamu?
Ndiyo, nye binadamu, msinifananishe na mimi, mimi sio kiumbe wa kawaida.
Ndiyo, sisi tunafahamu kabisa wewe wa kike si wa kiume, tunajifananishaje sasa na wewe?
Nadhani hatujaelewana vizuri. Mimi sio kiumbe wa kawaida kama mnavyodhani nyinyi. Hii dunia ina viumbe wengi sana na kuna sisi na nyinyi.
We nini wewe unataka kututisha?
Ii.
Wewe sio binadamu wa kawaida vipi? Naona kabisa umevaa wigi Jonijo kabisa huyo. Au sio Jonijo?
Wigi bambucha hilo kabisa, unajifanya jini, unajifanya unatutisha tisha.
Kama hutaki kutongozwa sema. Wewe sema kabisa mimi sitaki kutongozwa. Unajitisha tisha kwamba sio binadamu wa kawaida. Tunakuona kabisa umevaa please don't touch me, umevaa jeje kabisa hiyo, unatuambia sio binadamu wa kawaida.
Jinzi kavaa chambuo kabisa, jinzi chambuo, jini anavaa jinzi chambuo. Wewe kama huwezi kutoa namba sema, sio unaanza kuzugazuga hapa.
Kweli nimeamini asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na sisi huwa hatunaga ubaya na binadamu, ila ninyi ndio mnakuwa ubaya na sisi.
Huyu dada bwana swaga zake za 19 kwa usi zake zamani. Hasa kama wewe sio binadamu awe nani? Avatar, Melini,
Tarzan, kama hutaki kutongoza wewe sema.
Nguva yule ya maji yule, nguvu Little Mermaid yule, we nani?
Binadamu, mnataka kujua mimi ni nani? Okay. Mimi ni jini. Jini Maimuna, natokea huko baharini na jamii yetu sisi ni huko ujinini kwenye majini.
Bwana wewe, hebu sikiliza, hebu nipe namba yako jini. Maana maisha yashakuwa rahisi. Unajua penzi hilo penzi adimu.
Unataka kuwa kama Zedi Anthony ndugu yangu. Ukisikia shida tu jini jini ananitesa mimi.
Usitoe siri bwana. Sikiliza jini, maisha magumu sana. Mimi nikuchane. Yaani kama wewe ndo jini, mimi nafurahi kwa sababu kuna vitu vitakuwa vimerahisishwa. Baby, nataka niende sehemu fulani, nataka gari kubwa.
Linakuja tu hapo. Maisha.
Haya, wewe jini, imekuwaje mpaka umepata bahati leo kukutana na sisi?
Kama kweli jini, mimi nakwambia kama una wadogo zako nipigie pande.
Shemeji yako. Shemeji yako najua sasa.
Andika namba, mambo sio mengi.
Hii ndo nini kwani? Ya kazi gani? Naona tu mmenipa afu kazi yake sijui. Ni nini hii?
We dada wewe, unataka kuniambia hujui macho mawili? Hiyo macho mawili mdogo wake na macho matatu. Wewe umevaa wigi hilo 350,000 kwa Joni, unataka kuniambia hujui macho matatu? Ndio unajikuta jini kweli eh.
Yaani ajikuta ile ndio jini wa vijijini, yani hujui vitu teknolojia. Wakati majini wenzio wote wanatumia iPhone 14.
Mimi ninavyojua kwenye ulimwengu wetu wa kawaida, sawa, sisi binadamu kuna wanaokula starehe, majini nao wako hivyo hivyo. Shenani Usheisa yule, Isa Bopu yule. Yule si mganga yule. Aliniambia kabisa majini wapo ambao wanaruka disco, majini wapo nao mamodo, majini wapo mafotografa, wana kifesi wale.
Na wanasepetu wao nao.
Wana director Keni majini. Sio wajinga, majini nasikia jamii kama sisi tu. Haya, unataka kutudanganya nini kwamba majini ndio hamuijui kama hiyo ndio iPhone eh?
Soma brand, uone hapo nyuma hiyo.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wenu wa kibinadamu hiki kitu ndo mnaona kitu chenye thamani sana kuliko kitu chochote, si ndio?
Ndio, wewe unaijua vizuri hiyo inaitwa iPhone, macho matatu aka Apple.
Designed by California.
Kama wewe unasema hiyo haina thamani, hiyo inaitwa Find My iPhone. Iibe au potea nayo kokote huko ujinini kwenye maji tunakupata. Kwanza water resist, haingii maji.
Alafu hiyo ukiiba yani kokote tunakutrack yani.
Wewe si unajiona jini?
Iba uone.
Iba uone.
Tunakufuata hadi ujinini.
Tunakutrack.
Kwa hiyo hii ndo iPhone. Kwamba ikipotea popote mnaweza kuipata, si ndio? Basi sawa.
Ha, simu yetu iko wapi?
Simu yenu ipo ujinini, mahali ambapo tunapatikana viumbe kama mimi. Na nyinyi mmesema simu yenu ya gharama, basi nendeni mkaifate.
Ah, wewe dada mjinga nini? Twende ujinini huko vipi?
Dada, tunaomba simu yetu, acha ujinga. Hiyo simu yenyewe ndo mara ya kwanza kununua simu mpya na imenitoka hela leo, imeniuma kweli. Bora hata ingekuwa second hand za Dubai ingesema da nimetoa advance nyingine nitamaliziwa. Dada, hatutaki uchokozi. Kama we jini hatutaki tena namba yako.
Wewe tuletee simu yetu, kila mtu afanye na habari zake, hatujakutana wala nini.
Kwanza majini wengi hawagi wezi. Mimi ninavyojua majini wanakuwaga ni viumbe vya Mungu kusaidia binadamu. Sasa wewe
Wewe uone kwenye Aladini yule kwenye kikapu anatoka jini anasaidia watu.
wapo majini wengi, kuna jini Diamond, jini they call me mad than man fire. Kwa au majini wapo aina nyingi. Sasa wewe jini mwizi unaiba simu yetu tena iPhone macho mawili. Jini tunaomba simu yetu, hatutaki masiara bwana.
Tugee simu yetu, acha masiara.
Nadhani tumeanza kuelewana. Masharti ya simu yenu kurudi yako haya mawili. Moja, mmoja afe. La pili, mmoja niondoke naye mimi tuende naye tukaishi ujinini. La hasha, simu yenu hairudi.
Bwana we, masharti gani hayo? Mtu mmoja afe, mmoja afe ndo nini? Wewe ungepewa jini mwenzio afe, wewe kuweza? Wewe kuweza masharti ya kufa kumwaga damu?
Ila ndugu yangu sharti la pili mbona unaona kama ndo zuri? We kubali kaishi nayo jinini, mimi nitamuita shemeji.
Ah, unataka kunaijua, unataka kuniponza ni nenda wewe basi mimi nibaki.
Mimi niende kule? Wewe una wazimu nini? Wewe si ndo mwenye simu? Kwani mimi ndo mwenye simu?
Ah, kwa hiyo mzigo unanitupia mimi, si ndio?
Simu ina line ya nani?
Na laini yangu.
Simu ya nani?
Yangu.
Mimi sasa mimi nafuata nini huko?
Ah, kumbuka ina namba zako zile. Video zako zile za kusema mimi nataka sijui mchumba wangu nimtumie, sizipo mule. Kubali kwenda.
Jini nirushie afu nenda naye tu.
Hii akurushie wewe jini wewe kwanza nyinyi mnaweza kutumia WhatsApp nyie. Leo ndo nitajua kama wewe sio jini kweli. Wewe
Rudisha hiyo simu nitumie mimi video zangu afu nenda naye tu. Mimi nitakujaga huko.
Lakini mimi nakuja kwenu ujinini, si ndio? Ina maana nikija kwenu unaenda kunitambulisha kule, tunalala pamoja, unanipa mavitu.
Mimi ninachoomba request hii moja, mkizaa watoto majini, mimi nileteni wajomba zangu huko waje na magari, wasije tu kwa staili yenu yayu yayu.
Sisi basi kama hivyo majini hatutaki kumkubali binadamu. Bora majini tutajirike majini kama majini, ufalme wetu ukua majini, tuwe na mahela na madhahabu. Wewe hutaki kuja?
Sisi familia moja. Ina maana wewe ukishakuwa naye yani mahusiano.
Mimi na wewe mkubwa nani? Mimi na wewe mkubwa nani?
Mimi.
Basi nenda.
Niende huko kwani mbona philosophy imebadilika?
Ah, jini sikiliza basi. Sikiliza. Wote hatutaki sisi kuja. Masharti hayo hatuyawezi. Kama ukikubali tumwage damu, mbuzi, kuku nini, sisi tuko tayari kununua damu imwagike.
Sihitaji damu ya mnyama wa aina yoyote, iwe kuku, mbuzi, ng'ombe, hapana. Ninachohitaji ni damu ya binadamu, kwa sababu nikutumia damu ya mnyama nitavunja masharti ya ujinini kwetu.
Sasa umevunja masharti ya miko ndio inasaidia nini? Sasa miko iliyojaa yote hapa sokoni rafiki yangu ipo ya pilau, ipo ya kugeuzia ugali.
Wewe.
Tunanunua tu tunampa.
Sitaki jini yule. Sikiliza bwana, mimi nimepata wazo. Wewe si jini wewe. Wewe sasa hivi si unasema wewe jini umekuja na umbile la kibinadamu, tukopeshe. Jikate wewe, tia damu, ukienda kule unawachuza unasema damu ya binadamu. Nyinyi si mna uwezo wa kuyayuka kama jini uji uji yule na kurudi yayu. Wewe jigeuze binadamu, tukopeshe, jikate damu, ukienda kule unasema damu ya binadamu. Kuna shida gani hapo?
Very simple.
Aha, mnajua kwa nini nataka damu ya mapacha imwagike? Kwa sababu kule ujinini damu ya mapacha ni dili sana. Kwa hiyo mimi hata nikichukua damu yenu nikapeleka kule, yani mimi nitapewa cheo kikubwa sana kule ujinini.
Nasikia ndugu yangu mambo hayo. Mambo kwenda ujinini mimi hata siyataki.
Sikiliza jini basi, kama vipi mimi nimekubali shati la kwanza. Kama vipi fresh tu mimi unichukue mimi tuende ujinini, uwe unanipa vitu tu. Tukizaa watoto baridi tu. Fresh, maisha yenyewe hapo kwa magumu.
Mimi nashangaa unataka kuriski. Simu yenyewe inapatikana second hand hapo mtaa wa Karume, mtaa wa Kongo unapata tu grey.
Baridi, niambie baby. Unataka nini? Twende ujinini, twende wapi? Nikupeleke Masaki ukale koko, ukale koko kale miogo. We jini wewe.
Labda niwaambie tu kitu msichokujua kwamba simu yenu haiwezi kurudi. Na hiyo ndio adhabu yenu ya kunisumbua hapa na kunipotezea muda wangu mwingi sana. Na mkiendelea kunisumbua, sishindwi kuwapoteza na kuwaua huko.
Hapo kwenye ukorofi dada utakuja kuumia wewe. Kwa sababu mimi kwenye ukorofi nina jeshi langu. Wewe njoo. Njoo. Unaenda wapi?
Nangu naenda kumkodi Mandonga.
Unaenda kumkodi Mandonga? Unamjua Mandonga? Huku kwenye dunia yetu kuna mtu anaitwa Mandonga, mtu kazi, anakupiga kama ngoma, alokutuma kakuponza. Sasa endelea. Wewe si jini, anakupiga right, anakupiga left, jeshi. Wewe hebu njoo bwana, mbona lose confidence?
Naangalia matofa ya kumpiga na kumpasua.
Sikiliza dada. Sikiliza dada. Huyu jamaa tumeona hivi hivi anakuchekea, lakini akikasirika anakuwa na roho mbaya.
Ana roho mbaya.
Nikikutajia CV zake, kaua mbuzi 40 kwa kupiga chafya tu.
Ulisikia kuna mwaka wanasema mapacha amemuua Bruce Lee, sijui kuna mapacha amemuua Bruce Lee ndo sisi. Ngoja.
Sasa mimi kwa kukuomba tu kiutaratibu, ndege yake ya Mungu shahidi inapita kiutaratibu, naomba simu yangu irudi. Ama zako ama zangu, nikisema nikuamulie tutaenda ntubee hapa, mwisho wa siku serikali ije kusema oh, mapacha wameua jini, wameua jini. CV mbaya mister.
Yaani kiufupi, welcome back our phone.
Ehe. Masuala ya kusema sijui tumeua jini, majini wenzako wakija mimi nitakuja kuua ukoo mzima, maana mimi hasira zangu nazijua mwenyewe. Nikisema niruke soko dachi, kama sijavunja sikio basi pua.
Wewe mtulize hizo rasta zako hizo, unataka una vibrate tafikiri Nokia torch hapo.
Usitake kututia si mabonge mtozoni, tunaelewa hiyo, tunaijua hiyo. Masuala ya kutingisha hivi ndio tukuogope. Hizo Omalianga kila siku anajitia mganga anazipiga.
TMK wenyewe walikuwa wanapiga hizo kwenye wewe nini Temeke family wewe unaipiga hapo.
Sisi tunachotaka simu yetu. Habari za kututia we jini nini, sisi hatukuogopi. Tumekutana kiamani tu, nia yetu tuchukue namba, tumejua mtoto mzuri nini, kumbe wewe unasema jini. Turudishie basi simu yetu.
Wewe jini una kifafa wewe, unafanya fanya hivi tukuogope tu.
Ah, huko unapofika mbali. Mimi sitamwambia na kifafa. Sisi tunachotaka usalama, turudishie simu yetu.
Niache nimpige, mimi simuogopi wala nini, niache nimpige, usinishike, usinishike.
Nisikushike nini? Nisikushike nini?
Usinishike.
Sikiliza. Unataka kupigana naye kweli?
Ah, wewe ningesema nataka kupigana naye. Mwache arudishe simu.
Mbona sasa ueleweki? Mbona sasa ueleweki?
Mwambie aturudishie simu yetu bwana. Basi tunaomba simu.
Simu hamna. Mnataka nini kingine? Potea, sitaki kuwaona. Mnataka nini? Mnaweza kupigana na mimi nyinyi? Potea nimewambia.
Na hatuwezi kupotea, kutoa macho si wenyewe tunaweza hivyo hivyo.
Ongeza macho ndugu yangu, ongeza macho.
Sikiliza. Tunaomba hela yetu, eti hela. Tunaomba simu yetu. Simu ilikuwa ni simu gani?
Wewe kaa mbele kwanza hapo, wewe ndo jini mwingine.
Tunaomba simu yetu iPhone. Ilikuwa ni iPhone gani?
Bwana wewe, hiyo hiyo tunawakilisha kampuni moja tu hiyo.
Mbona sasa umeniweka mimi mbele?
Wewe unakiweza kilaruaru chake kile, pambana tu ndugu yangu, mimi ndio kwa jini namba 2. Wewe twende.
Tunaomba simu yetu.
Sikiliza bana, mimi nimekaza lakini naomba simu yetu. Hapo usinitoe shamba, mimi pita wewe mbele sasa hivi zamu yako sasa hivi. Kama vipi wewe chukua tu hiyo hapo, niomba nitie
Nini? Achukue.
Pambana, pambana tu, pambana huko.
Sikiliza dada, hiyo simu sio ya huyu, ndio maana naongea maneno ajabu ajabu. Mimi naomba simu yangu, sitaki ugomvi na mtu. Ukitaka masuala ya kulazimishana, mimi nitaenda kumuita Sheikh Ayubu, Sheikh Ustaz Abdalla Mnyusi aanze kunisomea dua. Si mna mkichomewaga ubani mashtaka mnaungua nyie. Sasa endelea, nimepata wazo, naenda kumwambia Sheikh Mnyusi. Unamjua Sheikh Mnyusi? Sheikh Mnyusi anasoma dua.
Tunahesabu moja mpaka tatu, tunataka simu yetu hapa, tunageuka hapa afu tuone kama wewe si jeuri wewe, usirudishe afu uone.
Hey. 1, 2, 3.
2,
Ta! Eh?
Ah, jini jini, simu yetu jini, mwizi wewe umekimbia.
Wewe sio jini, najua unatusikia. Wewe sio jini, simu yenyewe ungeniuliza mimi nikwambie details za hizo simu. Hiyo simu kwanza mnara mbovu. Network haishiki.
Kioo chake akiroteti pia.
Alafu kitu kingine sensor mbovu. Wewe jini gani unaiba simu mbovu second hand hiyo? Wewe umeiona nzuri imebadilishwa housing tu. Mwangalie kwanza.
Majini nzio na kesha huko baharini, wewe unapita mapembeni ya kanisa, hii jini gani wewe?
Sema sikiliza, kama kutuliza kashatuliza. Hii siri iwe baina yangu mimi na wewe.
Ah, wewe umepigwa tu, haikatai kaka. Yaani wewe kwenye daftari la washamba walolizwa wewe umeingia.
Sasa bora mimi nimelizwa na jini. Watu wanalizwa Kariakoo, mimi nimelizwa na jini. Ilibidi nijiproud.
Jini rudisha simu, jini jini.
Sikiliza basi ndugu yangu, azana hii hapa inalia shahidi. Simu yako si laini mbili, nitaweka laini yangu huko.
Hamna, tupambana naye. Kwani mimi namuogopa? Rudi kama wewe jini kweli. Rudi, mimi napambana, rudi.
Ah, we mnafiki, we mnafiki.
Hamna, mimi simuogopi. Akirudi hapa nampiga mbakati, nampiga jebu na azana hii hapa. Mimi nakwambia tena.
Eh?
Nini? Kila kitu mnachokiongea mimi nawasikia. Mnaweza kunipiga? Nimerudi, nipigeni. Nipigeni mimi hapa.
Acha hiyo, unaongea naye na unaongea na nani?
Ni mwenyewe karudi, uwe jini karudi.
The return of the jini karudi.
Mwanzo alikuwa demo kaondoka afu karudi, ilikuwa trailer. Sasa hivi namuona wewe.
Naruhusiwa kwenda huko na kwenda.
Wewe malizana naye, kakusikia kila kitu, malizana naye huyo.
Mimi sijataka kupigana na wewe. Mimi kwa nataka nikuulize maswali tu, lakini kwa vile umerudi, wewe nenda tuna hiyo simu yetu. Mimi nitaifanyia nini tena?
Sikiliza, mimi hiyo simu mimi utaona nitachokufanya. Nafanya kama alichofanya baba. Unajua baba yetu alifanya nini? Usitake kuniuliza, sitaki kuniulize, sitaki kuniulize.
Ah, usiende hapo.
Usitaki kuniulize.
Ukikaa hapa naweza kukusogelea, msogelee pale pale afu namwambia.
We, naijua mimi nitafanya kama alivyofanya baba. Baba alikutana na misala kama hiyo alichokifanya.
Jini mwizi hata upendezi.
Alichokifanya baba, subiri. Baba alifanya nini unajua? Subiri. Mbona uniulize? Niulize, subiri. Subiri.
Mwizi atajitia ulizi, subiri wewe, naenda kukuchomea ndula wewe.
Pumbavu wakubwa nyinyi. Ndula ndula.